Jambo la kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha salama hapa Dar es Salaam. Ilikuwa at least ni safari ndefu, lakini tunamshukuru Mungu tumefika salama na tumefanya maandalizi mazuri sehemu ambayo tulikuwepo, ambayo tulifikia mpaka kufika mazingira haya. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mechi ya kesho dhidi ya Yanga.
Una wazungumziaji wapinzani wenu ambao wameonekana kuwa bora, mechi ya mwisho wameshinda, pia wanaendelea kuongoza ligi. Hii inawatisha?
Binafsi haitutishi kwa sababu Yanga ni timu kubwa na tunaiheshimu. Tumecheza nao mechi za ligi, mechi mbili, mechi zote zimeweza kufungwa, lakini haimaanishi kwamba katika mechi ya kesho pia inaweza kuwa rahisi. Haiwezi kuwa rahisi kwa sababu hata mechi zote ambazo za ligi ambazo wameweza kushinda zilikuwa mechi ngumu. Hivyo hata mechi ya kesho pia inaweza kuwa ngumu upande wao. Kwa hiyo wenyewe binafsi tumejiandaa kwa ajili ya kwenda kupata matokeo mazuri katika mechi ya kesho. Binafsi hamna kinachosumbua, inakuwa ni mechi tu inatokea sometimes tunaweza tukafungwa, lakini sasa hizi tumejipanga upya tena, tumekuja kwa ajili ya mechi hiyo ya kesho dhidi ya Yanga. Kwa hiyo tumejipanga, tumekuja tumejipanga kwenda kuikabili mechi hiyo. Kwa hiyo tuko vizuri.
Manyasi, labda kuna utofauti gani unapokuwa mnacheza na Yanga, Simba na timu zingine?
Obviously ilikuwa tunacheza na timu kubwa, hiyo ni timu kubwa, lazima uipe heshima. Ni tofauti na tukiwa tunacheza sisi wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu tunaamini uwezo tunafanana. Lakini hiyo ni timu kubwa, tunaiheshimu na wachezaji wazuri. Kwa hivyo tunapoenda kuikabili mechi ya Yanga kidogo kuna vitu vinaweza vikabadilika, maana kuna kukutana na watu ambao ni wako vizuri na isitoshe inabidi wewe mwenyewe ukienda kwenda kukabiliana nao inahitaji uwe na utulivu mkubwa sana kwenda kuwakabilia. Kwa hiyo ni cha msingi ambacho kipo ni tumejipanga kwenda kukabiliana nao kwa sababu ni wachezaji wakubwa. Japo na sisi ni wachezaji wakubwa, lakini maandalizi yao na kwetu kidogo inaweza yanatofautiana kidogo.
Jina ambalo linaimbwa sana ni Fiston Mayele.
Binafsi ni mchezaji mzuri, ni striker mzuri, lakini katika mechi ya kesho ajiandae pia, haitakuwa rahisi sana kama anavyofikiria. Ameweza kushinda katika hizo mechi mbili za ligi, lakini naamini katika mechi ya kesho kuna kitu kinaweza kikabadilika kikubwa sana. Kwa hiyo naye ajiandae pia katika mechi ya kesho, si haitaweza kuwa rahisi sana.